Watu kule.
Wapi?
Kilima cha mwitu.
Kilima cha mwitu.
Wanangu, maisha yashakuwa magumu sana mwanangu. Kila siku tunapambana kwenye swala letu la kukata mkaa, lakini unashangaa mali asili wanakuja kutukamata. Yaani kila kitu mwanangu unachokifanya mwanangu akili. Mimi naona hii kazi mimi kwanza sasa hivi basi, hii kazi ya mkaa mwanangu.
Kweli bwana ndugu yangu, manake nini? Mimi na nini mashamba yangu ya ulisi yale niloachiwa na matanuli kibao, lakini kila nikiuza wapi, kila nikiuza mara migambo mara nini, da bora ushauri wako mangu mzuri. Wasumbufu sana.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja hapo hapo, umenikumbusha hapo hapo. Maliasili juzi wamemkamata mtoto Hamisi wa kule bondeni.
Ah, yule Hamisi yule.
Hamisi wamemkamata bondeni kule alikopondoka, shafika kwa mteja kabisa. Ushasoma bwana, anauza makaruburu yake, mara ghafla ametokea wagambo. Kamata, wamuingiza katika gari, anasema kwamba yeye ni makaruburu sio ya kwake yeye. Ushasoma ule mzigo katumwa. Twendeni niwapeleke kwa mwenyewe. Hawataki. Basi hela yenu hii hapa, hapa karibuni hata 50,000. Wamekataa. Wanachohitaji nini? Wamemweka ndani hadi sasa hivi.
Kwa ndani kwa hiyo.
Nafikiri mimi mama yake yenyewe ninavyokuambia, anauza vitumbua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hana anachokipata chochote. Alishe watoto. Haya, majanga yashatokea hadi sasa hivi hapa. Na dogo yupo ndani. Hivi mimi nakwambiaje? Hii kazi ya mikaa kwanza sasa hivi mimi naachana nayo. Nafanya kazi.
Ehe, bora nivakuta, mnipe hela yangu.
Naye.
Baada hiyo saa ngapi? Asubuhi biashara, jioni mahesabu. Haya, mnaniambia baadaye hiyo saa ngapi?
Sema mama nani, angalia bwana wewe kunywa toga tu kipindi kimepita hata mara moja hapa ndo unaona ile baridi.
Kwanza na kitu ndio usiongee kabisa, usiongee kabisa tena, usiongee tena, unyamaze. Vipi jamani? Tunapo kunywa kwani nyie furaha?
Wewe mama, mbona unachamba rafiki yangu? Usishamba baadaye, njoo nenda baadaye bwana.
Nimefuata hela yangu, nipeni hela yangu.
Baadaye bwana, baadaye.
He, amjui kama nyinyi huko Kilimani tunapotea kazi kumeshatoa baada ya matogwa tu, si ndio? Mna akili kweli nyinyi ndugu zangu hapa kijijini? Eh? Kilimani kapotea huyu sasa hivi mtu wa pili.
Kapotea.
Wewe sio kapotea. Unataka kusema sasa kama kapotea hujapotea? Huyu kanifuata shambani.
Mi wanangu nilisema wana kijiji wabishi kila siku kule kwenye mifugo kuna majini kule, msiende.
Mwana ndo maana mimi njia ile pale sipitagi kwa ajili ya vitu hivi hivi, mambo haya haya ya kijijini.
Uga kabisa kwenye kichwa changu. Kwa sababu nyinyi jinsi mnavyoongea mimi naona tofauti. Kule juu mimi ninavyojua mimi kuna hazina. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Sasa mimi si haiwezekani nione kazi niache kazi akati mimi mwenyewe ni mtu wa kazi. Mimi naenda.
Wewe una kilanga? Nenda.
He, hivyo kitu una akili kweli wewe? Yaani wenzao wanapotea wanataka kwenda huko Kilimani. Akili zako zinachaji vizuri sawa sawa kweli wewe?
Mimi naenda.
Nenda.
Hiyo kazi kwanza nyinyi ndugu zangu nawaambia kitu kimoja. Hiyo kazi siku zote kuchoma mikaa, tunakimbizana na nini misungusungu si mimi nani mali asili, mimi nishachoka.
Mimi naenda huko juu, huko huko. Kwanza mnanichanganya kabisa kwenye kichwa changu.
Mwache waende. Sisi tunamnywea uji, habari imeisha. Apoe pole mwenye kilanga. Kaamua kwenda mwenyewe, mwache aende.
Nyinyi kama mnakaa kaeni.
dlsounds.com.
Hivi dada, unajua kwa ile swala la juzi bado linaniumiza kichwani mwangu.
Sasa mdogo wangu, kwa jambo hili hapa kijijini kwa wageni.
Yaani hata kama nikiwa ndani mwenyewe, yaani waga najiuliza sana maswali sipati jibu dadangu.
Utasahau tu mdogo wangu, au usijali. Kwa jambo hili hapa kijijini ndo kama kawaida yetu. Tunakimbizana usiku na mchana.
Yote nitasahau lini?
Sasa mdogo wangu, sasa tutafanya sasa kama mambo yenyewe kama haya.
Ah, kamrembo shani.
Afu wewe acha uchizi.
Naona upo na dadangu Mwantumu. Dadangu kwema?
Kwema.
Naona upo.
Nipo, sijui wewe. Ah, umefuta nini hapa kisimani?
Ah, wifi yako si hayupo nyumbani? Hajapika maugali. Sasa mimi nimekuja kufuata ugali nyumbani pale na we haupo, nikaambiwa upo kisimani.
Kwa shida yako tu ugali tu, si ndio?
Sasa kumbe nini kingine?
Wewe kaka unajiendekeza sana. Kwa kula basi. Kwa nini tabia yako lini wewe?
Yeye ndio tunaona, yaani kakako ana kiburi huyu.
Ili mbovu kuulilia ugali.
Yaani kakako ana hila huyu dadangu.
Ah, we naye nini unanitaka?
Wewe ni mpumbavu siku zote. Yaani wewe hilo tena maana nikukatalia.
Kito, unasukumiza kweli? Kisa kuambia mimi ukweli? Tusiende mwanangu, kule kuna majini. Kila siku watu wanazungumza kwenye kijiji, watu wanapotea, wanapotea kila kukicha. Wewe bado tunakwambia tusiende, unaenda. Why?
Sefu, sikia nikwambie ndugu yangu. Unajua mimi na ndoto. Na wewe una ndoto Sefu. Alafu ulishaniambiaga kwamba una ndoto wewe za kuaga msanii. Unafeli wapi Sefu? Eh? Unafeli wapi? Unalialia ndugu yangu. Shida nini?
Kito, kumbuka wewe rafiki yangu kipenzi. Wewe rafiki yangu kipenzi, ukipotea kama nimepotea mimi Kito. Kwa nini usikilizi? Kwa nini usikilizi? Tumefanya vitu vingi sana kwa sababu yako wewe Kito. Kito. Nisikize mwanangu, usiende.
Sefu, kama unahitaji uende na mimi, basi twende wote.
Maana una
Ile swala lako la hapa kijijini tushalizoea, kwa sababu huko mlimani kila mtu anaoenda kule anapotea.
Nazungumzia kuhusu kilima cha mwitu.
Kwani unafanya hapa kijijini kwani hujui?
Na rafiki yangu anaitwa Kema. Ana wiki ya pili hajaonekana.
pengine wewe ndio ulimpeleka kule. Maana mwenyewe akili una.
Nyo, kwani mimi sijui ku?
Kwani nyie, kwani mnagoma goma sana mkikutana nyie na mimi?
Akili wewe.
Kwa sababu gani?
Ananitaka.
Huyu kaka yako tatizo ana akili huyu.
Huyu ananiambia nimempeleka Kema kwenye mlima cha mwitu. Ana akili timamu kweli?
Asokujua nani akili zako mbovu?
Akili.
Kwa unataka kuwa wifi yangu au?
Mimi mzima wewe, si ningekuwa nishakufa mpaka sasa hivi.
Ah, sawa.
Una akili wewe.
Ah, sawa mzima. Kwa nini mpaka mkaka kukimbia mkeo?
Mkanga nikimbia sababu hajui kupika na msema kila siku. Sikia wewe.
Tuseme tu mdogo wangu.
Kaone macho yake kanavyoniangalia.
Ah, wewe sitaki mambo kugombana hapa kisimani, umenielewa?
Kananitaka zaidi.
Hapa beba maji tu na nyumbani ukachukua ugali ule uende kwa mkeo.
Ule uondoke kwa mkeo.
Kuhusu swala ya kubeba maji hapo unajidanganya dadangu. Mimi siwezi kubeba maji.
Unaona eh? Unaona? Usimpe ugali.
Kwa hiyo hutaki kubeba maji? Si hautaki?
Ndio.
Wewe acha.
Kama mnaninyima maugari sawa. Ninyimeni lakini maji sibebi.
Alafu mimi nabeba maji. Si chota ugali hata moja. Na hao dagaa waliobaki jana sikupi.
Unalaa kwa wewe.
Tuondoke.
Ndio naona raha.
Eh.
Wewe unanitaka wewe.
Tatizo kaka yako ananikera na yeye.
Siku yangu ishaharibika.
Nione.
Mbavu zako wewe.
Kama uhitaji basi achana na mimi. Mimi naenda.
Com. DLsounds.com.
Mambo gani sasa haya bwana? Barabara yote mpaka uje kupita hapa. Afu watu wengine bwana mapenzi yashachanganya. Aisee bwana, huyu bwana ule.
Kijiji cha Mbuyuni,
Kilimo kwanza na maendeleo.
taarifa. Bwana Ngosha nimemkuta. Hii ni amri, sio ombi. Mwenyekiti kaniagiza nije nimwangalie Bwana Ngosha. Yupo? Hii ni amri, sio ombi. Taarifa kutoka kwa mwenyekiti. Bwana Ngosha nimemkuta. Bwana Ngosha nimemkuta.
Yupo.
Naomba niitie Bwana Ngosha.
Sawa, ngoja nikakuitie.
Sawa.
Kilimo kwanza na maendeleo.
Mwenyekiti.
Apewe tena.
Mzee Mangi, tumekuja kwako. Inavyosemekana Kito na Sefu wamepotea katika mlima wa Mwitu. Kwa hiyo tumekuja ili maji tusaidie.
Ndiyo mwenyekiti.
Kweli kabisa. Haonekani toka jana usiku.
Sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na asiyefunzwa na mamawe na hakika kabisa atafunzwa na ulimwengu. Hakuna katika kijiji hichi mtu ambaye haitambui historia ya kilima cha mwitu. Mababu na mababu, wazee wote wanatambua historia ya mlima cha mwitu. Sasa kama wao wameamua kukata kauli na kupindua sheria ya mlima cha mwitu, hilo ni la kwao wao wenyewe, na naamini hakuna kitu chochote ambacho kitachowashawishi wao zaidi tu ya hazina iliyopo kwenye mlima cha mwitu. Vijana wengi wameshapotea. Sasa hitimisho langu ni moja tu, kama mtakuwa mpo tayari kuwasaidia vijana wenu, vijana wenzenu kabisa, mnatakiwa mfanye kitu kimoja. Sifa au siri ya mlima wa mwitu inatakiwa kila mtu hawe na imani na kile ambacho anaenda kukifata. Angalizo la pili, sheria ya kilima cha mwitu, kama unahitaji kufika katika kilima cha mwitu unapaswa uende above unders. I mean kwamba ukitaka kwenda katika kilima cha mwitu unatakiwa uende kabla ya saa 7. Ikishafika saa 7 tu hautoiona njia tena ya kuondokea. Sawa? Kwa hiyo cha kuwashauri, kama mtakuwa mpo tayari, kesho jogoo wa kwanza tu wote mwe mshafika maeneo ya hapa karibu na nyumbani, twende tukawasake hao vijana.
Sawa.
Sawa.
Sawa, tumekuelewa. Kuelewa.
Ila angalizo tu langu, angalizo tu, angalizo, angalizo, angalizo tu. Kila mtu hafate alichokifata.
Ndio.
Nadhani tunaelewana wote hapa.
Ndio.
Kila mtu afate nacho.
Kifata.
Ukija na akili mbili tu, kilima cha mwitu hakina habari na wewe. Mimi sina cha tena cha ziada, nachoomba kesho mapema tu tukutane hapa.
Sawa, tumekuelewa.
Haya, wakubeba kibobo, wakubeba nini, kesho wote mapema sana.